Kwa wapenzi wa boxing nchini Tanzania, Kaike Promotion imerudi tena mwaka 2022 kuonesha kwamba tumerudi tena, na kawaida yetu kwamba kila mwaka tunafanyaga mapambano yanayohesabika mapambano matatu manne. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza na dabi. Nikisema dabi inajulikana ni kitu kama vile kina kisasi ndani yake. Hii dabi ya Chanika ni special kwa sababu mabondia hawa ndio masuperstar kule, baada ya kina Saidi Mberwa na kina Maugo kwamba muda unazidi kwenda. Kwa hiyo hii ni newcomer. Na hawa mabondia ambao wanakaa mtaa mmoja ila wametenganishwa na barabara. Hamna mtu anamuona mwenzake ng'ambo akavuka kwenda kumsalimia au kupita. Wanapishana mbali kama vile matairi ya treni. Ni kweli hii dabi yetu ya kwanza, na sasa hivi tumeamua kutaka kila wilaya tupate machampion wawili, na hizi mechi zitakuwa ni za ubingwa. Kwa hiyo pambano hili la dabi la Adam Ngange dhidi ya Ramazani Migwede, pambano hili ni la ubingwa, na nafikiri wote hawa wawili mabondia ndo mara ya kwanza kugombania ubingwa. Ubingwa utakuwa PST. Kwa hiyo kitu kwangu naona ni special na ni kama vile ni zawadi kwa mabondia hawa, kwa sababu atakayefanya vizuri ndio tunategemea tutakuwa na champion mpya au bingwa mpya wa Chanika. Ndio nasema anaweza kuwa tembo wa kule au mfalme wa kule Chanika. Pambano hili linafanyika katika ukumbi ambao unaitwa Butiama, almaarufu anasema kwa Silo, lakini ule ukumbi ni wa Butiama, na Mungu akipenda tunamtegemea kwamba pia mvalishe bingwa siku ile, kwa sababu mkanda unafanyika kwa eneo lile ambalo yeye yupo. Lakini napenda kuwakumbusha kwamba hii ni dabi ya Chanika. Adam Ngange siku hiyo natumaini atafanya vizuri dhidi ya Ramazani Migwede. Kadhalika Ramazani Migwede pia atafanya vizuri dhidi ya Adam Ngange. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuwaletea kila kitu pale. Kiufupi kwamba mpaka sasa hivi mikataba tumemalizana nao na tumebakisha asilimia ndogo sana katika upande wao, na ndio hiyo inakuwa sehemu kubwa sana katika tasnia yetu sisi ya boxing. Ili pambano si la live, nataka niwaambie, ili pambano ni la live siku mtu anakuja kwenye ulingo, atusubiri nyumbani kuona kwenye kideo. Hii ni la live la Chanika. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa afahamu hilo, na pambano hili tunategemea kwamba tutapata watu wengi kutokana tumewapelekea chakula nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi napenda kuambia tarehe 26 pale Butiama Chanika, litakufa jitu. Litakufa jitu.
Mshukuru Mwenyezi Mungu nimejiandaa vizuri mbele ya kocha yangu hapa Mwidini Banju, kwa jina lingine anaitwa Komando. Kutokana na mazoezi anayonipa sio ya kawaida, yani sio poa. Yani mazoezi magumu, na mpaka sasa hizi namshukuru Mungu, anatamani yani pambano liwepo hata sasa hivi, kutokana ni mfaa sana mazoezi. Yani najisikia uchungu. Yani mtoto anataka nimuoneshe kitu kimoja, yani sio cha kawaida, kutokana na mtoto kalilia wembe, inabidi wembe tumpe umkate. Mpinzani wangu nishamuona sana mapambano yake na nishampandisha sana, ni kijana wangu, sema kutokana na mtoto kaleta dharau, inabidi nimwadabishe. Kutokana mimi Adam Ngange, chifu wa Kinyakyusa, ndabaki kuwa chifu kule Chanika. Hakuna mtu mwingine tena kuwa chifu kule Chanika zaidi yangu mimi Adam Ngange. Na huyu mtoto najua nitampiga yani kipigo kibaya kutokana na kalilia wembe. Inabidi nimfanye kitu kibaya sana mpaka Watanzania wa kule Chanika najua siku watanichukia, na mimi nawaomba radhi wasinichukie kutokana na mtoto kanitaka mwenyewe.
Pia Ngange amefanya mazoezi ya kutosha, yuko vizuri. Mapambano dhidi ya Ramadhani Migwede. Nafikiri Migwede mimi nishakuwa naye, ni kijana wangu, nishamfundisha udhaifu wa Migwede na ujua, na udhaifu wa Ngange na ujua. Nimerekebisha udhaifu wa Migwede ili Ngange ajue atampiga vipi, tena kiurahisi tu. Mimi nafikiri atakuwa hawezi kumaliza pambano, kwa sababu Migwede namjua udhaifu wake, nimemrekebisha bondia wangu Ngange jinsi ya kumpiga Migwede. Nafikiri kama alivyosema mwenyewe bondia Adamu Ngange, AMBULANCE lazima iwepo, kwa sababu mtu asije akatufia ulingoni.
Ramadhani Migwede kutoka Chanika. Nimejiandaa vizuri hadi leo mechi yangu pamoja na nacheza na Adam Ngange kutoka Chanika pia naye. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri, naomba tu mashabiki waje kwa wingi kuja kushuhudia ngumi nzuri. Maandalizi hadi sasa hivi niko fiti. Nipo fiti. Yaani nimejiandaa kwa ajili ya kushinda, sio kwa ajili ya kushindana. Mimi simhofia Adam Ngange wala simhofii bondia yote kilo 63 katika uzito wangu. Hamna bondia namhofia hapa Tanzania. Bondia yote nacheza naye. Kwa sababu ngumi mimi ndo kazi yangu. Wanachanika naahidi ushindi tu. Waje kwa wingi pale Butiama katika baa ya Silo Chanika, waje kwa wingi.
Waje kushuhudia Migwede anafanya kitu gani. Yeah.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.